Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo tuko hapa Masange Kondoa, tuko kwa Sheikh Almarhum Ramadhan Musa Sungu. Leo ndo 40 yake, na mimi jina langu naitwa Jaafar Sadiq bin Muhammad bin Said Albid kutoka Malindi, Mombasa, Kenya. Ama kulingana na kumfahamu Sheikh Ramadhani Musa Sungu, nimemfahamu kupitia kwa mzazi wangu Al-Imam Ar-Rahil Said Muhammad bin Sheikh Said Albid. Ndio mara kwanza alinileta mahali kama hapa katika mwaka wa 86, ndio kwanza kujuana na yeye, na toka tulipojuana ndio tukapendana na ndio tukashikana, na yeye ndio akawa anakuja kwetu na sisi tena baadaye ndio tukaja. Lakini katika kumfahamu kwangu mimi Sheikh Ramadhani ilikuwa ni muhimu sana, sio katika Tanzania, katika East Africa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa ilmu na maarifa na hikma ambayo hajapatikana mwalimu ambaye alikuwa na maarifa makubwa na hikma kubwa kama Sheikh Ramadhani. Ni shekhe ambaye tumeamiliana naye vizuri, na katika kubwa tulipata ni kwa kuwa ni mwalimu wa pekee anayojitegemea mwenyewe, yani ajitegemea kimaisha, kimasomo, kichuo, kimadrasa. Na Mwenyezi Mungu alikuja kumpa elimu na maarifa ambayo kwamba hata hajulikani amesoma wapi, kwa sababu ile elimu ilikuwa nayo ni mpaka usome ndani ya nchi na nje ndio ujue elimu yake, lakini yeye hakusoma ndani mpaka kusoma nje. Ndio wale wa nje wakanufaika na wakana hamu wakaja mpaka hapa, watu kutoka Denmark, watu kutoka German, watu kutoka Amerika, kutoka sehemu za Arabuni, Qatar, wapi, wote wanakuja kustajabu kumuona katika Afrika kupatikana shekhe ambaye kama ni shekhe lakini ana maarifa ya kidunia, na katika kubwa elimu ziraa, yani agriculture, ambapo kama ni elimu kubwa sana. Yani hii ni tunaona serikali yenyewe inaitambua, imeweka waziri haswa, waziri wa mavuno, waziri wa kivuno, waziri wa agriculture. Lakini yeye ajabu alikuwa nayo elimu mpaka mwenyewe akinielezea, wanakuja wanastaajabu, wanamuuliza shekhe, wewe ukasoma wapi wewe, elimu hii umepata wapi? Hakusoma, hakuangalia vitabu, lakini Mwenyezi Mungu alimpa ilhamu kwa ile roho yake ilivyokuwa safi na ile mapenzi yake kuwapenda watu na mapenzi kupenda Ahlul-Bait na mapenzi kupenda dini. Angalia ajabu katika yake hiki chuo, badili ya kutegemea wafadhili, kutegemea matajiri, kutegemea wenye kuendesha, ikawa sasa chuo cha mtegemea mwalimu. Yeye ndio mwenye kuendesha, yeye ndio mwenye kusimamia, yeye ndio mwenye kuwapa chakula, yeye ndio mwenye kuwalipa. Kama mwenyewe alivyosikia katika video yake anasema chuo cha Masangi kwa saa moja hakiwezi kumkosa yeye, kikimkosa basi hakitokwenda sawa. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni katika ajabu katika tarehe ya ulimwengu, sio East Africa wala ulimwengu, ni atakakumbukwe na andikwe kuwa mtu aliyopatikana katika zama hizi, karne hii, mtu ambaye ameonyesha karne 20, ameonyesha mambo ambayo hayajapatikana, na yote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ikhlasi yake na bidii yake. Ama Sheikh Ramadhani kwa kuwa yeye alichanganya elimu ya dini na ufugaji na ukulima. Kwa nini yani ikawa ni tofauti na kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa hikma na busara. Yeye mwenyewe alikuwa akitolea hadithi moja Mtume, tafakuru saati khairu min ibadati sana, yani kufikiria saa moja ni bora kushinda ibada mwaka mzima. Kuonesha elimu hii alifikiri, na baada ya kufikiri akajaribu, na baada ya kujaribu akaunda, na baada ya kuunda akafaulu. Kwa hiyo tutasema kwa shekhe alifikiria na akawaza, na kama Mwenyezi Mungu alimpa zawadi, kama alimtunukia akampa jambo kama hili, ili liwe ni mfano, kwa sababu ni shekhe mkubwa na amesomesha wanafunzi wengi, ili na wale wanafunzi watukwe mfano wa shekhe kama, sababu ule shekhe ndio kama kioo, almu'minu miratul mu'min, kwa sababu watu wote wamwangalie. Lao kama Sheikh Ramadhani angelikuwa ni udhalilifu, anaomba maskini, basi wale wanafunzi wake wote ingekuwa shafeli katika ile dawa Na katika elimu na katika kueneza twarika na dini, lakini wamepata mafunzo kwa kuwa yeye amejitegemea na ni ile fikra na Mwenyezi Mungu amempa ile akili. Hii ni inaitwa elimu al-ilmu al-wahbi, yani Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa kuna al-ilmu al-kasbi na al-ilmu al-wahbi. Elimu unasoma na elimu Mwenyezi Mungu anakupa, lakini hakusoma ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe allama lisana ma lam ya'lam, amemjulisha binadamu kwa yale mambo asiyojua, lakini yote ni ile roho safi ndio Mwenyezi Mungu akamfanya hili na ule ukarimu wake na ile heshima na ile adab na ile tawadhu.
Umeacha hasa mambo ya dini. Nikaona ndio tukielewa. Na watu kinamna hiyo huwezi kuwakemea, ni wagonjwa. Mgonjwa usigombane naye, atasema moja nife tu. Ukigombana na mgonjwa utamuua. Pia sisi kiutaalamu katika afya kuna kitu kwa elimu ya tiba nasema tadbiri naka. Tadbiri naka ni mtu kakondeana, kakosa nguvu, huwezi kwenda kumnunulia figo na vidari ya kala, atakufa kidogo, lakini ukampa vyakula vyenye nguvu utamuua.
Yule ndo anatakiwa aongee, ingie huko moja kwa moja. Jana
Hiyo sio kigezo.
Sasa hivi yako na
Naam, ndugu mtazamaji, ni mahafali ya 18 Madrasati Ali Badawi, tukiwa tuko hapa katika maziara haya. Kumbuka haya ni maziara ama kwa lugha nyepesi ni makaburi waliozikwa mashehe wetu, wazazi wetu, na tunalazimika kila inapofika mahafali kwa kila mwaka kuweza kufika eneo hili kufanya dua kidogo. Na nirudie kuambia tu haya makaburi mawili ambayo unayaona hapa ndipo alipozikwa Sheikh Abdurrahman Musa, mmoja wa wanafunzi wa kwanza kabisa Madrasati Ali Badawi, na mashehe kama hivyo wakiwa wamefika. Lakini pia moja ya kaburi ni kaburi alozikwa mzazi wa Sheikh Ramadhani Musa Sungu. Mzee Musa mwenyewe alizikwa hapa, na inatulazimu sisi kufika eneo kama hili na mashehe hawa wakiwa wanakuja na nyiradi hizo kuweza kufanya kile ambacho kinatakiwa.
Huku labda usikilize tu kidogo.
Rabbi Rahim, salamun qawlan min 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 Rabbi Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nyiradi zikiwa zinaendelea na sura zikiwa zinasomwa hivyo, Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu ikiwa inaendelea. Naona wakiwa wamejipanga vyema, wakiwa wamejipanga vyema.
Bismillah.
Mwili ukiwa tayari umeshafikishwa hapa na shuka ndio hivyo. Nikwambie tu hili ni zoezi la kuzika sasa ambalo ndio kinachoendelea hapa. Jamani vipi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Mtazamaji wa Mtoro. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni zoezi sasa la kuzika mwili wa Sheikh Ramadhan Sungu ukiwa sasa unateremshwa. Nirejee kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kelele zimekuwa nyingi kidogo hapa, kelele zimekuwa nyingi. Hii ni kutokana na mazingira haya ambapo wanafunzi hawa wa Sheikh Pamoja na watoto wake, ndugu jamaa wa karibu, wakiwa kwa hakika wameshikwa na majonzi, na hii yote ambayo inafanyika hapa ni kwa mapenzi tu walionayo kwa shekhe wao Ramadhan Musa Sungu. Na hapa ni kama vile ambavyo nimekutanabaisha awali, ni mbele ya msikiti wake mpya katika kibla, pembezoni tu kidogo karibu na ukuta, ambapo ndipo mwili huu unapumzishwa hapa, na tayari zoezi la kutoa mwili kwenye jeneza likiwa limekwisha hivyo, na mwili tayari umeshapokelewa ndani ya kaburi, na watoto wa familia nimeona wa kiume watatu wakiwa wamo ndani ya kaburi, watoto wa kiume watatu wakiwa wamo ndani ya kaburi, lakini pia mashehe na watu wengine. Zoezi linaendelea hivi. Niseme tu hii ni Mtoro TV na nyiradi zikiwa zinaendelea hivyo. Ya Rabbi salli alayhi wasallim. Zoezi likiwa linaendelea sasa kumpanga vizuri maiti katika mwanandani vile ambavyo inatakiwa, huku nyiradi zikiwa nazo zinaendelea. Tusikilize nyiradi kwanza. Naona hapa wasomaji wa Qur'ani, namuona hapa Rajai Ayubu, lakini pia pembeni yake naona yuko Boke pale na wasomaji kadha wa kadha wakiwa wamekuja kumsindikiza mwalimu wao, shekhe wao. Hakika sura, hata ukiangalia sura ya Rajai na Boki hapa, majonzi yakiwa kwa kweli wamewambwa na majonzi, wamewambwa na majonzi kuondokewa na shekhe wao, mwalimu wao. Nyiradi hizi zinaendelea sasa. Sasa ngojeni basi, taratibu taratibu basi, taratibu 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 basi kwanza. Mbao ishuke chini, mbao ishuke chini. Nenda nao taratibu, nenda nao taratibu, nenda nao taratibu, nenda nao taratibu, nenda nao taratibu. Mtu akileta kwa nguvu izuie, isiende kwa nguvu, isiende kwa nguvu. Ni mbao zikiwa zinateremshwa, mbao zinateremshwa sasa kaburini. Mbao sasa zikiwa kwanza, si mbao kwanza, mbao ndio mnazika kwa mara ya kwanza. Kwanza mbao.
Ngoja wewe, ngoja.
Weka hapo chini. Ni harakati hizi za kuuzika mwili, harakati hizi zikiwa zinaendelea kama ambavyo unaona, kila mmoja wanaolia wanalia, wanaoendelea kusoma wanasoma, mambo yakiwa yanapangwa hivyo.
Haya majani sasa. Hapa anaweza kanisababishia ni hatua za kuzika sasa zikiwa zinakwenda hivyo. Hizi ni hatua za kuzika. Hatua za mazishi hizi ndio kwambia tu mazishi ya shekhe huyu Ramadhan Musa Sungu, watu wakiwa kwa pamoja, kila mmoja amegubikwa na majonzi.